Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ndugu zangu Waislamu, tunaendelea na mafunzo ya nahwu na bado tupo katika ahwal binai alfi'li al-amri, hali za majengo ya kitendo cha fi'li amri, na itakuwa ni sehemu ya pili. Sehemu ya kwanza, kwa kukumbusha, tulizungumza kwamba fi'l amri inajengwa ala sukun, inajengwa kwa sukuni idha kana sahiha al-akhir, ikiwa mwisho ni sahihi al-akhir, si gonjwa yani. Walam yattasil bihi shay'un, na ikiwa haijakamatana na dhamiri yoyote mwisho. Kwa mfano tukasema nadhif asnanaka. Kwa hivyo nadhif ni fi'l amri mabniyu ala sukuni. Au mfano mwingine tamahal au istami', zote ni fi'l amri mabniyu ala sukuni kwa sababu ni sahihi al-akhir walam yattasil bihi shay'un. Halafu tukasema kwamba vile vile inajengwa sukuni ile ile idha tasalat bihi nunu niswa, itakapoungana mwisho na nuni ya wanawake wengi. Kwa mfano tukasema istayqidhna, hapa takuta dhadi ina sukuni na nuni ya fatha ni nuni ya wanawake wengi, yani amkeni mapema. Au mfano mwingine ajidna, hadhibna, vote ni vitendo fil amri vimejengwa vile vile kwa sukuni, kwa kuingia nuni ya wanawake wengi. Baadaye tukazungumza vile vile inajengwa kwa fatha idha tasalat bihi nunu tawkid, inajengwa kwa fatha fil amri itakapoingiliwa na nuni tawkidi ikiwa ni nzito, mfano yenye shadda na fatha, tajannabanna, ashiranna, zote ni fil amri mabniyu ala fatha kwa kuingia nuni tawkidi thaqil. Na vile vile ikiwa nzito, ikiwa nyepesi, vile vile inajengwa kwa fatha, lakini nuni inabakia na sukuni bila shadda wala fatha. Mfano ihfadhan au ahsinan au qidan. Kwa hivyo tulimaliza hapo sehemu ya kwanza. Sehemu ya pili tunaendelea kwa fil amri vile vile yubna ala hafi harfi al-illa idha kana mu'talla al-akhar, kwamba fil amri inajengwa kwa kufutwa ile harfi ya illa, harfu ngonjwa, yani ikiwa ni alifu au wau au ye imalizikia mwisho, basi hufutwa moja katika hizo zikikaa mwisho. Kwa mfano alqi shabakata ya sayyadu, yani tupa shabaka yako ewe mvuvi. Akusudia hapa atupe mshipi wake kwenye bahari. Kwa hivyo alqi hapa asili yake ilikuwa alqi, lakini imekuwa alqi, alqa yulqi kwa ye, lakini ye imefutwa hapa. Kwa hivyo yuhdhaf, itafutwa hii ye kwa sababu ya kuja fil amri. Na vile vile ud'u imefutwa hapa harfu al-illa ambayo ni wao, asili yake ni ud'u kwa wao, kwa sababu fi'il mudhari yake ni kwa wao, yad'u. Kwa hivyo ud'u tabib, mwite daktari. Na vile vile mfano wa 15, taharra sidqa fima taqul, tafuta na uhangaike kutafuta ukweli unachokisema. Kwa hivyo taharra asili yake ni kwa alifu, kwa hivyo imefutwa alifu, kwa hivyo utasema taharra. Kwa hivyo hii ni fil amri mabniyu ala hadfi harfi la illa, utasema hivyo. Kwa hivyo fil amri vile vile inajengeka kwa namna hiyo. Vile vile fil amri yuhdhafu nun, inafutwa nuni katika hali tatu: itakapo tasalat bi alifu thnain, itakapomalizia na alifu ya wawili, na vile vile au wau jamaa, au ikaja wau ya wengi wanaume, au ikaja yeye mukhataba, ye ya kumkhutubia mwanamke. Kwa hivyo nuni yake iliyoko mwisho itafutwa. Kwa mfano, iftaha, fungueni enyi wawili, nawafidha alhujra, madirisha ya chumbani. Kwa hivyo asili yake iwe iftahani, lakini nuni imefutwa kwa sababu kwamba fil amri inajengwa kwa hafi, kwa kufutwa harfi nuni, herufi ya nuni iliyomalizikia kwenye iftaha. Na vile vile akrima, wakirimuni, vile vile uhzuza, tikisheni, zote asili yake iwe nuni, lakini imefutwa kwa sababu ya fil amri inafutwa ikiwa imemalizikia na alifu ithnain. Kwa hivyo hii ni alifu ya wawili, asili yake ni kuwepo kwa nuni, lakini imefutwa kwa sababu ya kwamba ni fi'lu amri. Naam, na vile vile ijma'u, kushanyeni matunda ya bustani. Kwa hivyo imemalizikia na nuni, lakini nuni hapa imefutwa kwa sababu ya wau jamaa. Na vile vile istahimu, ogeni, fi nahar, katika mto au ndani ya mto. Kwa hivyo hapa wau jamaa imekuja, nuni ndio ikafutwa. Istahimu na asili yake iwepo nuni, lakini kwa sababu ya fil amri, na fil amri inajengwa kwa sukuni, ndio inajengwa kwa harfi nun, ndio ikafutwa. Na vile vile tukamalizia mfano ya mwisho, ratibi, pangeni, athatha alhujra, vyombo au vifaa vya chumba. Kwa hivyo hapa naambiwa ni mwanamke, hii wanaita yeu yau almukhataba, ye ya kumhutubia mwanamke mmoja. Kwa hivyo asili yake iwepo ratibina, ratibina, lakini nuni imefutwa kwa sababu ya fi'l amri au ya kujengwa fi'l amri. Na vile vile aghliki, fungeni, baba aldar, mlango wa nyumba, na asili yake iwe aghliqina, lakini madamu imemalizikiwa na yeye mukhataba na imekuja fil amri, basi itafutwa ile nuni ya nuni iliyopo mwisho. Na vile vile ihfadhi darsaki, ihfadhi darsa yako, asili yake ihfadhina. Kwa hivyo hapa nuni imefutwa kwa sababu mwisho wake imekuja fil amri na imemalizikiwa na imekuja mwisho na ya mukhataba. Kwa hivyo tunasema kwamba yubna fil amri ala hafi nuni, kufutwa kwa nuni idha tasalat, itakapomalizikiwa mwisho na kuwepo alifu ya ithnain, ya alifu ya wawili, au ikawepo mwisho wau jamaa, wau ya wengi wanaume, au yau mukhataba, au ya yeye ya mwanamke mmoja unayemhutubia. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, hizo ndio hali za fil amri zinavyokuwa, inajengwa sukuni, temu nyingine inajengwa fatha, temu nyingine inajengwa kwa kufutwa harfu la illa, na temu nyingine kufutwa harfu nun. Wallahu a'lamu ahkam.